2007 mimi nilibeba huyo jamaa tukiwa na Ruto Hasla. Mwaka wa 2013 ndugu yangu Weta ambaye yuko hapa wakambeba na Kalonzo, jirani wenu hapa, eh? Mwaka wa 2017 mimi nikambeba, Weta akambeba, Kalonzo akambeba. Jameni, huyu jamaa ni mzito. Tunaelewana kabisa, habebeki. Sasa sisi tunaona Uhuru ametusaidia sana, amechukua ule mzigo ambao umekuwa ukitusumbua, anataka yeye mwenyewe abebe, lakini kabla August mwaka huu atakuwa amechoka hata yeye. Sisi hatutaki mradi wa wale jamaa ambao wanakaa kule Nairobi. Tunataka Wakenya wachague kiongozi wale ambao wanawapenda kutoka mashinani hadi kwa cheo cha president. Tunaelewana? Hatutaki kubandikiwa mtu, hatutaki project. Hata jana nilishangaa walienda kwa kongamano ya Charity Ngilu na kongamano ya Profesa Kibwana. Sasa wakasema ati Charity Ngilu na Kibwana wameendorse Raila. Sasa mimi nashangaa mtaendorse mara ngapi? Eh? Si hawa jamaa walikuwa wametangaza tayari wana support huyo jamaa wa Azimio, eh? Na wanatembea na yeye tena, mnatudanganya, yani inaonekane ati anapata mileage. Hakuna mileage anapata, ni wale wale tu wanacheza dansi pale pale. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo sisi tunasema tusipotoshwe. Hiyo Azimio hatuendi, hatuendi kule Ingo, hakuna kitu cha Azimio, eh? Ukambani hakuna kitu cha Azimio, Rift Valley hakuna Azimio, Mount Kenya region yote hakuna Azimio. Sasa hata wewe ukiwa mjinga wa aina gani, hiyo hesabu itaingia namna gani? Inaingia? Tusidanganyane bwana, wamemalizika. Sasa Uhuru, wewe huyu jamaa, wewe beba kidogo tu, lakini utatuambia ikifika August wewe uliona nini? Si namna hiyo?